Kama nilivyoeleza katika mkutano wetu hapa ni kwamba tumejaribu kuleta fursa kwa vijana wetu, vijana wa kata ya Makongo. Kata ya Makongo inakuwa kama ni mwanzilisho, ni kama ni mfano, lakini hii itaenda kuwafikia vijana wote wa jiji zima la Dar es Salaam, kwa sababu sisi tulikuwa tumeahidi katika kipindi cha kampeni kwamba tutaangalia namna gani ambao tunaweza tukawafikia vijana, tunaweza tukawasaidia vijana wakapata jinsi gani ya kujikwamua kiuchumi. Tukaangalia katika nyanja mbalimbali, lakini vijana wengi ambao tulikuwa tunaona wana matatizo ya kupata mitaji ni vijana wetu wa bodaboda. Sasa ilikuwa ni process ya muda mrefu sisi kukaa kutafuta wadau, kuangalia wadau jinsi gani wanaweza kuwakubalia proposal yetu ili waweze kuwafikia vijana wetu. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba kwa wadau ambao tumewapata na kwa jitihada tunazozifanya, tunashukuru hata kwa hatua ya leo, kwa sababu hizi pikipiki zinatoka bure kabisa. Mtu anachotakiwa kufanya ni kwamba kutoa kiasi kidogo kwa ajili ya kulipia bima kubwa na kwa ajili ya kulipia car tracking ambao analipa 395,000, then anaweza kupata pikipiki. Na malipo yake ni mepesi tu. Kila siku anatakiwa atoe shilingi 10,000, kama anaweza kutoa kwa wiki anatoa. Ili mradi tukifika miezi 11 pikipiki inakuwa ni ya kwake. Na nia yetu ni kuwawezesha, kuwainua vijana kiuchumi kama tulivyoahidi na kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anavyoonyesha jitihada za kuwainua vijana na watu ambao wapo kwenye kazi ambazo si rasmi, ajira ambazo si rasmi, mifumo ya ajira ambayo si rasmi kama hii. Tunaangalia jinsi gani ya kuempower. Ndio maana kama mimi diwani, kama kiongozi, kushirikiana na wadau tumeweza kufanya hivi. Na hii niseme tu, haitakuwa kwa vijana wa Makongo peke yake, bali itakuwa kwa vijana wote wa Dar es Salaam ambao wanaweza kutimiza masharti na kuwawezesha kupata hii fursa kwa njia nyepesi na rahisi. Na nikuhakikishie tu ni kwamba kampuni ya insurance ipo, benki wapo kama unavyoona, wote wako kwa ajili ya kusupport. Mtu anapotoa 395,000 anapata all coverage, bima kubwa, car tracking, maana yake anapewa pikipiki kwa bure kabisa. Anatakiwa tuhakikishe vitu vinafanyika ili kuhakikisha kwamba insurance kubwa inamlinda yeye, inalinda ile mali na inalinda afya. In case siku amepata ajali, amevunjika mguu, amekatika mkono, kama insurance ilivyosema anapewa milioni 5. Kama insurance ilivyosema inamguarantee kesho yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bajaji hizi pikipiki zinatoka bure, na unaona hapa kuna guta. Guta ile linauzwa milioni 9, lakini hapa ni bure, unalipia tu bima, unachukua guta. Guta linaingiza kipato kikubwa kwa siku. Kipato cha guta ni si chini ya 150,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo maana yake tunaenda kuimprove maisha ya vijana. Nia yetu kuwagusa vijana wengi wengi zaidi. Kwa mfano Makongo na vijana zaidi ya 400 walikuwa wanahitaji fursa. Jiji zima la Dar es Salaam tumepanga pamoja na mkurugenzi wa kampuni ile pale ya Shiva kwamba tumepanga kuwafikia vijana kwa awamu ya kwanza vijana zaidi ya 1000. Lakini nia yetu kuwafikia vijana wengi wengi zaidi. Nia yetu kuhakikisha kila kijana anaweza kujikomboa kiuchumi na anaweza kujikomboa katika kuhakikisha kwamba anapambana na umaskini.
Mimi naitwa Isa Hussein Mashamba, ni mwenyekiti wa bodaboda kata ya Makongo Juu. Nikisema mwenyekiti wa bodaboda kata ya Makongo Juu, kuna chama chetu kinaitwa CMPD, ndio kinachoongoza formula yote ya bodaboda kata ya Makongo Juu, ambacho kilianzishwa na Mheshimiwa Paul Makonda wakati akiwa madarakani mkuu wa mkoa. Mradi huu diwani alioleta kiujumla tumeufurahia, ni mzuri, na tunafanya changamoto kwa washauri madereva wenzangu ili waweze kuchukua mkopo ili waweze kuondokana na ghadhabu ya watu wengine ambao wanatoa mikopo ya gharama kubwa. Kwa hiyo kiujumla kwamba tu tumekubali na tunapambana katika swala la kuelimisha hasa baadhi ya madereva ambao hawajafika ili waweze kukubaliana nayo.
Mimi naitwa Rajan Solanki na mkurugenzi mkuu wa Shivsai Limited. Tumekuletea pikipiki aina ya Toyo. Toyo ni pikipiki moja bora na ina zaidi ya miaka 20 continuously iko Tanzania, na pikipiki ya kwanza kuja Tanzania za Kichina ilikuwa za Toyo. Tumechukua hatua hii na kushirikiana na Mheshimiwa Diwani kwamba tutoe fursa hii kuwasaidia watu wasio na ajira wapate ajira, na watu wengi wana pesa, hawana pesa kamili, wanakusanya labda 500,000, 300,000 mpaka ifike milioni 2 au zaidi, hela hizo umeshatumia tayari. Sasa tumeamua hata ikiwa na 300,000, 400,000 tusaidie na kwa kupitia njia ya benki na sisi wenyewe, basi vijana hawa wapate kazi, wapate ajira na wasogeze maisha yao.
Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.